Wamiliki wa baa katika kaunti ya Mombasa wamepongeza hatua ya kufunguliwa tena kwa baa baada ya kufungwa kwa miezi 7 kutokana na janga la COVID-19, huku wakielezea matumaini kwamba sekta hiyo itaimarika tena. Kaunti hiyo ilikuwa eneo la kwanza kufunga maeneo ya burudani baada ya kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya korona kuripotiwa nchini kati kati ya mwezi Machi. Mwanahabari wetu Michael Mwandigha anatuarifu zaidi.
Kwa mara ya kwanza tangu katikati ya mwezi Machi, waraibu kote nchini wataweza kwenda kwa baa hadi saa 4 usiku kwa muda wa miezi 2 ijayo. Kwa wamiliki wa baa katika kaunti ya Mombasa, wamesubiri hatua hiyo kwa muda mrefu. Caleb Mwangi anayehudumu kwenye baa moja katika eneo la Bamburi anafahamu vyema athari za kufunga biashara kwa muda wa miezi 6.
Tumepiga zaidi ya miezi 6, hata kama ile akiba tulikuwa tumeweka jameni imeisha. So sasa hivi tumekuwa kama walala hoi. Tunaomba tusaidiwe sana na serikali, na ikifanya hivyo mimi nafikiria economy tutarudi sawa, lakini watu consider sana kwanza sisi watu the young generation tunajaribu kuinuka. Tunaomba sana you put us in that factor because the moment big generation haina kazi ni hatari sana.
Mwangi anachukua hatua zifuatazo kuhakikisha wanatii kanuni za Wizara ya Afya za kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19.
Panga vizuri sana kwa sababu kama ile measures tulikuwa tumeweka pale mwanzoni mimi nilizingatia sana. Kwanza wakati kama ile leseni nilipewa ya kuoperate restaurant nilikuwa nimelipia, nikawa nimeweka ile social distance kama venye umeona kwa hoteli yangu, hiyo yote nimezingatia. So nafikiri mimi kwangu ni kufungua tu na kuanza kuendelea.
Kennedy Muumbo ambaye ni katibu wa chama cha wamiliki wa baa katika kaunti ya Mombasa alipongeza kufunguliwa tena kwa baa na kutoa wito kwa serikali kutafakari kutoa ufadhili kwa wadau wa sekta hiyo ili kuwawezesha kufufua biashara zao.
Asilimia kubwa ya watu wetu ambao watashindwa kurudi katika biashara kutokana na kutokuwa na capital ya kuanzisha biashara au kuweka mikakati ambazo zimewekwa na serikali. Hivyo basi tunaomba endapo kuna njia mwafaka ya kutusaidia sisi kama wafanyabiashara wa Mombasa Bar Owners Association, basi tunaomba serikali ingilie kati na kuhakikisha kwamba jambo hili tumepata usaidizi.
Mumbo alisema kuwa sekta hiyo inahimili maelfu ya familia ambazo zimeathirika kutokana na changamoto za kifedha zilizotokana na mzozo huo wa kiafya duniani. Wakati huo huo, wamiliki wa baa wakisema kwamba watatii kanuni za Wizara ya Afya, walitoa wito kwa serikali kulegeza vikwazo wanapojitahidi kufufua biashara zao. Nikiripotia Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mwandigha.